Waziri wa mambo ya biashara Moses Kuria ameweza kufichua mkutano wa kibinafsi na wa hali ya juu utakaoweza kufanyika baina yake yeye na rais wa Marekani Joe Biden. Akizungumza Moses Kuria siku ya Ijumaa Novemba tarehe 4, aliweza kufichua ya kuwa mkutano huo utaweza kufanyika baada yake yeye kuwa katika mkutano wa kibinafsi na mwakilishaji wa mambo ya biashara kutoka Amerika walioweza kuzungumza kuhusiana na mambo ya ushirikiano katika biashara kati ya nchi ya Amerika na nchi ya Kenya. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza asubuhi ya leo Moses Kuria, nikinukuu alisema hivi: "We discussed various ways through which we will develop trade and investment relations between Kenya and the United States under our Strategic Trade and Investment Program STIP," Moses Kuria aliweza kunukuu. Hata hivyo, Moses Kuria alifunguka ya kuwa mkutano huo utaweza kufanyika baina yake yeye Joe Biden pamoja na rais wa Kenya Rais William Ruto. Nikirejelea taarifa zilizoweza kunukuliwa na tovuti ya Aminika ya habari iliweza kunukuu na kusema hivi: "The high profile meeting will come a few days after CS Moses Kuria virtually met the White House trade chief and US Representative Katherine Tai. Moses Kuria to meet Joe Biden in US." Hizo ni taarifa zilizoweza kusambazwa asubuhi ya leo. Hii inaibuka siku chache tu baada ya waziri huyo wa mambo ya biashara Moses Kuria kuweza kufichua mipango ya serikali ya William Ruto ya kuweza kupiga marufuku nguo za mitumba zisiweze kuingizwa nchini. Alifunguka ya kuwa marufuku hiyo itaweza kuruhusu nafasi nyingi za kazi katika viwanda vya kutengeza nguo humo nchini. Hata hivyo, kwa sasa tunasubiri mwezi wa Disemba ambapo William Ruto ataweza kuandamana naye Moses Kuria hadi Amerika ambapo atakuwa na mkutano wa kibinafsi naye rais wa nchi hiyo Joe Biden. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na mkutano alioweza kuufichua Moses Kuria kati yake yeye William Ruto pamoja na Joe Biden? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.